Swala la fedha mkazani, oh, tunaigiza maisha, mkasema oh, ipo siku atafulia, ipo siku atarudi kwao kijijini Kantalamba.
Godlove huyu ndio ana hela, lakini huyu bwana huyu ndio mwenyewe tu anawadanganya. Unakuwa na hela
Anaitwa Mwamba wa Kataramba bana, yeye utakuwa unamkumbuka mshikaji huyu, na nafikiri umeshakutana na clip nyingi sana za Mwamba. Anaitwa Chief Godlove, na by the way Mwamba huyu amejizolea umaarufu mkubwa kupitia clip zake katika mitandao kama TikTok, Instagram na vitu kama hivyo, na ni mshikaji ambaye of course anawa inspire watu wengi, lakini pia anawa encourage vijana katika kutafuta maokoto. Ukitizama baadhi ya clip zake utakuja kugundua nini ambacho mara nyingi huwa anaongea, ingawaje alishawahi kukutana na vikwazo vingi kwamba ni Freemason. By the way, yeye mwenyewe anafahamu fedha zake anazipataje, lakini watu huwa wanaangalia nini ambacho huwa anakiongea. Mara nyingi watu wanapenda kile ambacho huwa anakimotivate, ingawaje sometimes anatumia kauli fulani hivi ngumu ngumu, anaweza kukwambia nyie maskini, acha upumbavu, vitu kama hivyo. Unajua, lakini kuna watu ambao still wanamfuatilia na wanampenda kwa kile ambacho anakifanya. Sasa huyu bana Chief Godlove katika hizi siku mbili za karibuni ameingia katika mtego. Wauni bana, kumbe alikuwa anamcholea tu, akasema bana, hizi fedha hizi ambazo anatuonesha onesha, hebu ngoja tukae kwanza tuanze kuchunguza nini ni fedha halali kwa matumizi ya Kitanzania ama ni nini. Mwisho wa siku wakaja kugundua kumbe kuna pale katikati ni michezo ambayo mara nyingi huwa inafanyika sana. Huko juu anaweka noti, chini anaweka noti, alafu katikati anaweka kitu ambacho kinafanana na noti hiyo. Inawezekana kama amepaka rangi ubao ambao utakuwa na rangi nyekundu mfanano wa noti, ama kiboksi, ama ametengeneza tu namna ambayo itakuwa imekaa kama fedha hivi, kama kibunda cha hela, then anafunga rubber band. Wewe utakuwa unaona kama ni fedha na vitu kama hivyo, ni fedha ambazo ni nyingi, kabunda fulani hivi ka milioni ngapi, umeona? Sasa mshikaji bana ameingia katika mtego huo baada ya wahuni kuanza kufanya mchakato wao chini chini. Unajua watu waliosoma Cuba, yes, kwa hiyo walikuwa wanaendelea kuangalia namna ambavyo wanaweza kuona nini ambacho huyu jamaa anachokiongea ni kitu cha kweli. Mwamba anatanua magari nini range, unaweza kutizama, mambo ni mengi. So wakaja kugundua kumbe kuna baadhi ya fedha ambazo sio halali, kwa maana katikati ya hizo hela kuna boxi na vitu kama vya mbao. So na nadhani wauni hapo bana, ama baadhi ya mashabiki wakaanza kumkosoa kutokana na kile ambacho amekizungumza. Stories zikawa nyingi sana kupitia peji za mitandao tofauti tofauti za IG, Instagram, huko TikTok, wengine wakimwatia kama ambavyo utakuwa unaona baadhi ya clip ambazo nimekuwekea hapo akipanga vimbao na vitu kama hivyo. Lakini mwisho wa siku yeye amekuja kujibu kutokana na namna ambavyo yeye ameweza kuona baadhi ya hizo clip zikimsema, baadhi ya watu wakimjoke kutokana na content zake ambazo akiwa anaandaa kila siku, na majibu yake nayo hapa, na nataka nikuwekee uweze kumsikiliza Chief Godlove. Yeye anajitetea kwa kitu gani kutokana na hii situation ambayo by the way ameipitia kwa kipindi kifupi hapa, na kipindi ambacho kimekuwa kigumu sana kwake, sio? Mimi ni Voice of Siraji, umetuni Mwendokasi TV. Mtizame Chief Godlove and then uniwekee comments yako hapo. Unafikiri Mwamba yuko sahihi kwa kile anachokiongea? Lakini vipi kuhusiana na hizi fedha ambazo zimekuwa kama vile sio za halali? Wekee comments yako hapo. I'm out.
Alafu hii ya mwisho, sikia nikwambie kitu mwanangu, kile unachokifanya sio kwamba hawakioni, kile unachokifanya sio kwamba watu ambao wewe unawatamani kuwa wao kama hawafuatilii wanakiona, lakini ni kwamba wewe una ndoto ya mafanikio, una kipaji au una kitu ambacho wao wanatamani kuwa nacho. Wewe una ndoto ya kufikia sehemu ambayo kila mtu ana ndoto ya kufikia pale. Unafikiri kwamba watasifia cha kwako? Watakiona cha kwako kina maana? Watu hawaamini kutengeneza Chief Godlove wawili, wanaamini Godlove anatakiwa kushuka ili mwingine apande. Kwa hiyo usiogope leo ukakutana na changamoto yoyote kwenye mitandao, ukakutana na changamoto yoyote kwenye maisha unayoishi, ukakutana na challenge kwa watu unaoamini au watu waliokuzunguka. Adui yetu wote ni umaskini. Sasa wewe unaonekana una ndoto ya kuwa tajiri na una kitu ambacho wenzio pia wanatamani kukifanya au wanawish kufanya au wako wanafanya, hawawezi kusifia cha kwako. Cha kwako itatakiwa kionekana kina maana, cha kwao ndo kina maana. So unachotakiwa kufanya, usitakiwi kuchukua ushauri kwa kila mtu. Kama hauna support ya mtu wote, una mkono wa kushoto na wa kulia. Kama huu mkono itakiwa umshike mtu uweke mfukoni, huu uweke mfukoni, anza safari ya kutembea, utakutana na mafanikio huko.
Utakuwa mkubwa kiasi kwamba wale wote ambao ulikuwa unaomba ushauri na kutaka wakusaidie namna gani ya kufanya utoke, siku ukimess up au siku wakaona kuna kitu ambacho wao hawakielewi, watakizungumzia kwa ubaya, na ndio hiyo safari yako itaanza kwenda. Utafikia zile ndoto zako, utapitia changamoto, watu wako wa karibu watakuzunguka, watakukataa wengi, wengi watakuona huna maana kwa sababu ya vile ambavyo wametengeneza. Lakini wewe cha msingi hutakiwi kukata tamaa. Focus. Huyu ndo Godlove ambaye nilikuwa namtafuta na ndo nimempata. Let's go my nigga. Let's go.